Mnara huu uliojengwa una faida mbili. Faida ya kwanza, wananchi wa Maguliati wataweza kutumia mnara huu kwa mawasiliano ya simu, kwa kupiga na kupokea simu. Lakini vile vile huu mnara umejengwa kwa teknolojia ambayo itaweza kurahisisha upatikanaji wa intaneti, yaani 3G na 4G. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba hata halmashauri hii wataweza kutumia intaneti hii ili kuwawezesha kukusanya mapato na mambo mengine ambayo yatawasaidia kwa mustakabali wa manufaa ya wilaya yao. Hivyo basi pongezi nyingi sana ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona uhitaji wa wananchi wa Maguliati na kuhakikisha kwamba anakuja kuwekeza fedha ili wananchi wa Maguliati wajione ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi za pili zinaenda kwa Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge amekuwa mstari wa mbele kuwapigania wananchi wake wa jimbo la Igalula.
Na kila sababu ya wananchi wa jimbo la Igalula na kila sababu wananchi wa kata ya Loya na kijiji cha Maguliati kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake na maono yake ya kuhakikisha kwamba anaendelea kusogeza huduma kwa wananchi wake. Najua kabisa kwamba ni takriban kilomita 15 kutoka tulikofanyia shughuli yenyewe, lakini pakuwa na sababu yoyote ya kuondoka bila kuuona mnara. Na bahati nzuri sana niwapongeze sana Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na mnara umejengwa kwa standard inayokubalika, na site ili ikamilike ni kwamba lazima iwe na fence, iwe na power system, iwe na mnara wenyewe, iwe na active equipment, iwe na store, iwe na choo. Naona vyote vimekamilika. Kwa hiyo basi kuzindua huku maana yake kunaashiria kwamba shughuli zote za ujenzi kutoka kwenye passive equipment, active equipment umekamilika na huduma imeshaanza kutolewa. Kwa hiyo mnara huu Mheshimiwa Mbunge nafikiri utathibitisha, mwenyekiti wa halmashauri utathibitisha, Mheshimiwa DC utathibitisha kwamba mnara huu ambao mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha tayari umeanza kufanya kazi. Kwa maana yake kwamba wataweza kutumia internet. Mheshimiwa DC kupitia mkurugenzi wako mtazidi kukusanya mapato, lakini vile vile Watanzania watazidi kuangalia taarifa habari kupitia simu zao, lakini vile vile wataendelea kufanya hata biashara mtandao. Hivyo basi tunaamini kwamba ilani inaendelea kutekelezwa. Nawashukuruni sana sana sana. Lengo la mfuko huu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa ile pengo kati ya huduma inayotolewa mjini na vijijini. Sasa ukiangalia kwamba vijijini unakuta kwamba wanasema underserved. Kwa hiyo sasa lengo la mfuko huu ni kwenda kuhakikisha kwamba linafanya. Na mfuko huu sio kwenye upande wa simu peke yake na internet. Mfuko huu unaenda mpaka kwenye utangazaji. Lakini kama utakumbuka bunge lililopita, kuna mheshimiwa aliuliza kuhusu mpango wa serikali, lakini pia TBC wanatarajia kuleta bajeti ya bilioni 7 bungeni ili kuhakikisha sasa tunaenda kuboresha. Kuna maeneo ambayo tayari mitambo ipo, maana yake kwamba tunaenda kuyaboresha ili usikivu uwe wa kutosha, lakini vile vile kuna maeneo ambayo hayana kabisa mitambo. Kwa hiyo maana yake kwamba tunaenda kuweka uwekezaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba katika bunge lijalo la bajeti la mwezi wa 4, tunaamini waheshimiwa wabunge kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi na Watanzania, basi wataenda kupitisha hiyo bajeti ili tuhakikishe kwamba maeneo yote tunaenda kuyafanyia kazi, na lengo kuu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 Watanzania wote wawe na huduma ya mawasiliano na Watanzania wote wafikiwe na usikivu wa TBC na hata radio za kijamii, ambapo mfuko wa mawasiliano kwa wote umekuwa ukitoa msaada mkubwa sana katika uanzishwaji wa radio za kijamii ambazo zinaweza kutangaza kazi ambazo zinafanywa katika maeneo ya halmashauri na katika maeneo yao, kwa sababu unapokuwa na radio ya kijamii maana yake kwamba itakuwa na maudhui ambayo yanalenga maeneo husika na wananchi wataona kabisa kwamba kuna jambo linafanyika ndani ya eneo lao. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na chini ya waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mbunge wa Mtama, tunaamini kabisa kipindi hiki ambacho kimebaki kuna kazi kubwa sana inaenda kutekelezwa na kuna mambo mengi yanaenda kutengenezwa. Wanasema kwamba ngoja inyeshe tuone panapovuja. Maana yake kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tukatekeleze hii miradi ikamilike, alafu tuangalie wapi pamebaki kuwa na pengo, ili baadaye sasa tuingie kwa kuhakikisha kwamba hilo pengo pia tunaliziba.